Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya sala mbalimbali, na leo insha Allah tutazungumza kuhusu sala ambazo lam tathbut, hazikuthibiti wala si sahihi kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sala hizi ambazo hazikuthibiti, sala ya kwanza kabisa ni salatu alhaja. Salatu alhaja, sala hii haikuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na vile vile kuna sala ambayo inaitwa salatu ashukr, sala kushukuru. Ukienda ukasali rakaa mbili ukatiania kwamba unasali sala ya kushukuru. Sala hii kwa kweli hakuna uthibitisho wote kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sijida ya kuleta shukru kwa qaul ipo, ambayo ni sijida moja tu, wallahu a'lam. Vile vile ndugu zangu Waislamu, kuna sala ambayo ni mashuhur hii, salatu at-tasabih, sala ya tasbih ambayo inaokithirisha ndani yake kuleta tasbihi kwa sifa maalumu kama inavyojulikana na ipo katika baadhi ya vitabu vya fiqh. Na Sheikh wetu Sheikh Saidi Al-Qannubi hafidhahullah ta'ala anasema ahadithu salati at-tasabih dha'ifatun sanadan shadhatan matna. Anasema kwamba hadithi zilizopokewa juu ya sala ya tasbih ni dhaifu kisanadi na vile vile ni dhaifu kimatni, ni shadhan kimatni. Kwa hivyo ni kuonyesha ni sala ambayo haikuthibiti. Vile vile ndugu zangu Waislamu, kuna sala hii salatu ar-raghaib inaitwa salatu ar-raghaib, ambayo inakuwa fi awwal jumaa min shahr Rajab, yani inakuwa siku ya Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Rajab husaliwa hii, lakini asahihi adamu shuruiyatu, sala hii haikuthibiti. Namba 5, ndugu zangu Waislamu, as-salatu an-nariya. As-salatu an-nariya vile vile haikuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna sala nyingine inaitwa as-salatu al-ufiyya. Wanasema hii ni sala ambayo inasaliwa usiku wa nusu ya Shabani, ambayo mtu anasali ndani yake rakaa 100, anasoma surati Ikhlas mara 1000 mpaka mwisho. Lakini hadithi ya sala hii dhaifu wa batilu la yathbutu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, sio sahihi, ni dhaifu na batil. Ndugu zangu Waislamu, kuna sala nyingine inaitwa salatu wadai manzil, sala ya kuaga nyumbani. Sala hii vile vile ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema shekhe, hakuna uthibitisho wowote wa hadithi na njia zote zilizopokewa bado hazijatuliza, kama alivyosema lam tatma'innu nafsi lihadha alqawl, kwa kauli kwamba ni hadithi hasan, lakini bado nafsi yangu haijatulia. Yani Sheikh Saidi Al-Qannubi anasema hivyo. Ndugu zangu Waislamu, vile vile salatu arraqatay al-ihram, sala za rakaa mbili baada ya kuvaa ihramu yako kwa ajili ya ibada ya hija au umra, Basi sala hii wanaisali rakaa mbili, lakini ukiangalia kwamba Mtume Muhammad sallam hakusali rakaa mbili ikawa ni maalum kwa ajili ya ihram. Kwa hivyo wenye ilmu umetofautiana, je, imethibiti rakaa mbili au la? Faljumhur, kundi kubwa la wenye ilmu kwamba imethibiti, lakini fatwa ambayo inatumika ndugu zangu Waislamu mbele ya Sheikh wetu Sheikh Khalili hafidhahullahu taala na Sheikh Anubi, falam yara mashru'iyataha, hakuona kwamba imewekewa sheria, yani imethibiti. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, zipo sala nyingi na hizi vile vile zinachangia kwamba ni mashuhur, zinajulikana, lakini ndugu zangu Waislamu tuchukue hadhar kwamba hizi sala na nyinginezo hakuna uthibitisho wa kusihi. Wallahu a'lamu wa ahkam.